Nataka tuendelee na zile concept kwamba ni namna gani bado mtu ana uwezo wa kupambana kujua zaidi huo ufalme wa mbinguni.
Asante. Sawa. Concept ya mwisho nilikuwa sijaifafanua vizuri, tuliishia kwenye ile eklesia, ambayo eklesia wengi kwenye Biblia za Kiswahili wametafsiri kama kanisa na Waingereza wao wametafsiri kama church, lakini sio sahihi kutafsiri kama church au kutafsiri kama kanisa, kwa sababu namna ambavyo neno hili limepotoshwa ni tofauti na vile ambavyo lilikusudia tangia mwanzo. Sababu neno eklesia au kanisa sio neno la kidini, it's not, sio religious term. Ni neno la kisiasa linalotumika katika nchi za kifalme. Unajua katika nchi za kifalme na nchi za kidemokrasia kuna maneno yanayotumika. Kwa hiyo ukisema neno eklesia maanake ni neno linalotumika katika nchi za kifalme. Na neno hili of course liligunduliwa na Wagreek, ni neno la kisiasa. Lakini pamoja na kugunduliwa na Wagreek, lakini asili yake ilitokea serikali ya mbinguni.